Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa ndugu zangu, karibuni katika adhimisho hili tunapoadhimisha Jumapili ya kwanza katika mfungo huu wa Kwaresma, tukimwomba Mwenyezi Mungu ili atuepushe na vishawishi katika mfungo huu wa siku 40, ili mfungo huu uweze kuwa na matumaini na mafanikio katika maisha yetu kama Wakristo. Na katika ibada hii tunazo nia mbalimbali, tukiungana na Mkristo mmoja katika nia yake maalum. Dear brothers and sisters, today we celebrate the first Sunday of Lent, and we are invited to ask God so that our fast may be fruitful in our life. And in this Eucharist celebration, we join one Christian for her special intention. Tukiri makosa yetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee makosa yetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana, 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 Kristo, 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 utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana, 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 utuhurumie. Bwana, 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 utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, utujalie tuzidi kulifahamu fumbo la Kristo kwa njia ya mazoezi ya kipindi cha Kwaresma tunachojaliwa kila mwaka, na kwa njia hiyo tuyafuate yale yanayotokana na fumbo hilo kwa mienendo inayostahili, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
La kwanza. Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia watu, naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako, atakiweka chini mbele ya altari ya Bwana Mungu wako. Nawe utasema maneno haya mbele ya Bwana Mungu wako. Baba yangu alikuwa mwalimu aliyetagataga huko na huko, akashuka Misri na kukaa huko akiwa na watu wachache. Lakini huko akageuka akakuwa taifa kubwa lenye nguvu na watu wengi. Halafu Wamisri wakatutendea vibaya, wakatudhulumu na kututumikisha utumwa mgumu. Hapo tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, naye Bwana akasikia sauti yetu, akaona taabu zetu, masumbuko yetu na msiba wetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono mwenye nguvu na kwa mkono ulionyoshwa. Akatenda mambo ya kututisha na miujiza. Akatufikisha mahali hapa, akatupatia nchi hii, nchi yenye kujaa maziwa na asali. Ewe Bwana, sasa nimeleta malimbuko ya mazao ya udongo ulionipa. Halafu utawaweka mbele ya Bwana Mungu wako na kuangukia Bwana Mungu wako. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Uwe pamoja nami, Ee Bwana, katika tabu zangu.
Uwe pamoja nami, e Bwana, katika taabu zangu.
Uwe pamoja nami, Ee Bwana, katika tabu zangu.
Uwe pamoja nami, e Bwana, katika taabu zangu.
Tutaimba. Uwe pamoja nami, Ee Bwana, katika tabu zangu, katika tabu zangu. Uwe pamoja nami, Ee Bwana, katika tabu zangu, katika tabu zangu. Akae katika ulinzi wake aliye juu, atapumzika katika kivuli cha Mwenyezi. Nitamwimbia Bwana, wewe kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninaye mtumaini. Uwe pamoja nami, Ee Bwana, katika tabu zangu, katika tabu zangu. Hakuna baya litakalokupata wewe, wala maangamizi hayatakukaribia makao yako. Maana Mungu amewaamuru malaika wake wakulinde katika njia zako zote. Uwe pamoja nami, Ee Bwana, katika tabu zangu, katika tabu zangu. Mikononi mwao watakuchukua, Usijikwae mguu wako katika jiwe, wakanyage simba na nyoka wa sumu, utawaponda kwa miguu. Mwana simba na joka. Uwe pamoja nami, e Bwana, katika tabu zangu, katika tabu zangu, kwa kuwa aliyeambatana nami nitamwokoa, nitamwinua yule anayelijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye katika taabu, nitamwokoa na kumpa heshima. Uwe pamoja nami, e Bwana, katika tabu zangu, katika tabu zangu.
Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, maandiko yasema nini? Yasema, neno liko karibu nawe, limo kinywani mwako na moyoni mwako. Yaani neno la imani tunalolihubiri sisi. Kwa maana ukiungama kwa kinywa chako Yesu ni Bwana, na ukisadiki moyoni mwako Mungu amemfufua katika wafu, utaokoka. Kwa moyo mtu husadiki apate uadilifu, kwa kinywa huungama imani apate wokovu. Kwa maana maandiko yasema, kila amsadikiaye hataibishwa. Ndiyo maana hakuna tofauti baina ya Mayahudi na Mgiriki. Bwana wa wote ni mmoja huyu huyu, ni mkarimu wa wote wamwitao. Maana kila analiita jina la Bwana ataokoka. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Tusimame kwa shangilio.
Sifa kwako Kristo, utukufu kwako milele.
Mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana.
Sifa kwako Kristo, utukufu kwako milele. Sifa kwako Kristo, utukufu kwako milele. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Filled with the Holy Spirit, Jesus returned from Jordan and was led by the Spirit into the desert for 40 days to be tempted by the devil. He ate nothing during those days, and when they were over, he was hungry. The devil said to him, "If you are the Son of God, command this stone to become bread."
Jesus answered him, "It is written, one does not live on bread alone." Then he took him up and showed him all the kingdoms of the world in a single instant. The devil said to him, "I shall give to you all this power and glory, for it has been handed on to me, and I may give it to whoever I wish. All this will be yours if you worship me." Jesus said to him in reply, "It is written, you shall worship the Lord your God, and him alone shall you serve." Then he led him to Jerusalem, made him stand on the parapet of the temple, and said to him, "If you are the Son of God, throw yourself down from here, for it is written, He will command his angels concerning you to guard you, and with their hands they will support you, lest you dash your foot against a stone." Jesus said to him in reply, It is also says, you shall not put the Lord your God to the test. When the devil had finished every temptation, he departed from him for a time. The Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ.
Mungu ni mwema na kila wakati. We are celebrating today the first Sunday of Lent. And as we celebrate this first Sunday of Lent, we are presented with the temptation of Jesus. Jesus is tempted for when he was in the desert for 40 days, signifying that in our Lenten season, these 40 days of fast, we can sometimes encounter some temptation, but we're supposed to have perseverance as Jesus. Jesus was having perseverance and he did not accept the temptation. We too, in this Lent season, when we encounter some temptation, we are supposed not to accept them, but to resist. Tunapokuwa na mfungo wa Kwaresma, Jumapili ya leo tunafundishwa juu ya majaribu na sadaka, temptation and sacrifice in following the path of Jesus. Katika kufuata njia ya Yesu kuna majaribu na sadaka. Na katika mila na desturi za Kiafrika, wote ni mashahidi, ukipata ajira au ukivuna kwenye mashamba yetu, kabla ya kula au kabla ya kutumia mshahara wako, tunaenda kutoka kanisa. Unaenda kanisani, unatoa kile cha kwanza, unasema Mungu amenibariki, kwa hichi natoa cha kwanza. Si ndivyo tulikuwa tunafanya au tunafanya? Hamjibu kwa sababu hatufanyi tena. Lakini tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunafanya hivyo, unatoka kanisa unapata baraka. Lakini unavyotoa kwa kanisa unaweza kupata majaribu. Unasema, yani mahindi yangu yamezaa namna hii, ninaenda kutoka kanisa hichi kizuri namna hii, nafuu ningebaki nacho. Mimi nilivyokuwa padri mwaka ule wa kwanza, alikuja Mkristo mmoja akanambia, padri, kwa sababu sehemu niliyopangwa ilikuwa wengi ni Waluteri na KKT na Katoliki. Kwa hiyo walikuwa wamechanganyika na walikuwa na mila na desturi, ukipata au ukipata ajira unatoa kwanza kwa kanisa, alafu ndio baadaye uanze kutumia. Akaja akaniambia, Mimi ninavyopata kila saa napata majaribu kwamba siwezi nikatoa kwa kanisa kwa sababu hii ni mchoyo tu, naona iwe yangu, kwani kanisa limenisaidia. Nikatoe hela yangu kwa kanisa, kwani lilifanya kazi na mimi. Basi akanipa tafakari, akaniambia sasa padre, nifanyeje? Na mimi ninawauliza nyinyi, mtu anayepitia kwenye majaribu kama hayo anashindwa kutekeleza wajibu wake, akija kwako utamsaidiaje? How can you help someone who is always tempted not to do the right thing, is tempted to do the wrong thing? How can you help him or her? It's a challenge. I'm tempted to do wrong thing every day. How can you help me? Utamwambia hata mimi napata majaribu hayo hayo. Twende hata mimi siwezi nikatoa kwa kanisa, hata mimi ni mchoyo. Kwa hiyo majaribu ni yetu sote, ndivyo utakavyomwambia. Tunajifunza kwamba majaribu yapo, but we supposed to choose the way which is good. In the first reading, my brothers and sisters, we are reminded the importance of resisting temptation by trusting in God's provision. Katika kukubali kwamba Mungu ndiye anayetupa na ndiye anayetupa baraka zote, in there we can have perseverance in temptation. From the book of Deuteronomy, we hear about the Israelites presenting the first fruits as the offering to God. They are presenting the first fruits as the offering to God. The ritual was just about offering itself, but also recognizing God as the source of all blessing. In this Lenten season, we are invited, brothers and sisters, to recognize God as the source of all blessing. Kumtambua Mungu kwamba yeye ndiye chimbuko la baraka zote. And sometimes we are tempted not to recognize that. Wakati mwingine tunapata majaribu kama Yesu alivyoyapata. Unaona ni kwa nguvu zako unafanya mambo mbalimbali, but it's because of God. Ni mara ngapi tunapata haya majaribu ya kutomtanguliza Mungu katika mambo yetu? Today we are invited to recognize this God as the source of all blessing, and we are not supposed to tempt him because he is the source of all blessing. The Israelites would recount their history from their slavery in Egypt to freedom which God gave them. They recount their history. Hata sisi tuangalie historia yetu. Mungu ametubariki mara ngapi? Kwa nini tuingie kwenye majaribu ya kuto kumweka kama tegemeo letu? Wale Waisraeli wameangalia historia yao. They are looking about their history from slavery in Egypt to the freedom which God gave them in the land of promise. As the way of showing gratitude, kama njia ya kuonyesha shukrani. And in this Lenten season, is not only the way of fasting, praying, repentance, and doing the work of charity, but it is also the time of giving gratitude to God for what He has done in our life. That's why in the Lenten season we are called to make self-examination, kufanya uchunguzi wa nafsi zetu, self-examination, in order to recognize the power and the blessing of God in our life. This offering was the way of honoring God for all He has done for them.
Walipokuwa wanatoa sadaka kwa Mungu wa Waisraeli, ni kama njia ya kuonyesha Mungu ametenda mengi. Lakini mara nyingine sisi tunaingia kwenye majaribu ya kutokufanya hivyo, kuonyesha nguvu ya Mungu katika maisha yetu. In the second reading from the letter of St. Paul to the Romans, we hear that the message of salvation is near to us in our hearts and our mouth. Yaani ujumbe wa wokovu wetu uko kinywani mwetu, uko kwenye midomo yetu, uko kwenye mioyo yetu. The message of salvation is in our hearts, in our mouth. Uko. Lakini ni mara ngapi tunapata majaribu ya kusema maneno mabaya? Angalia moyo wako. Nilisema Jumapili iliyopita, mtu anakuambia mimi nifanyeje nipate mafanikio, namwambia utajijua jiju. Unaambia mimi utajiju. How? No message of encouragement from our hearts. We do not have the message of encouragement from our hearts. Even if the message of salvation is in our heart, in our mouth, but sometimes we cannot give the message of encouragement. Tena kwambia nimefiwa, namwambia hata mimi wazazi wangu walishafariki pia. Kwani wewe ndio umeanza kufiwa leo? Yeah. Is that the message of salvation? Is that message of encouragement? Au mwanafunzi anasema nimefeli shule. Namwambia hata mimi nilifelifeli hivyo hivyo, lakini maisha yakaenda tu. Is that a message of encouragement? We are told the message of salvation is in our mouth, in our hearts. Sometimes we are tempted to give bad words. Bad words. Juzi mama yangu alinipigia akanambia kaka yako hatunzi familia. Nikamwambia kwa nini? Akasema watoto wanaumwa. Sasa mke wake akawa analalamika, his wife was giving a lot of words of lamentation. Sasa akaniambia, akimwambia mume wake, yani kakaangu sasa, peleka watoto hospitali. Anamwambia hata mimi nilivyokuwa mdogo niliumwa sana, kwani nikaishi hivyo hivyo tu. Sasa yani, kwa hiyo kama uliumwa huko zamani na wazazi wako wakashindwa kupeleka hospitali, ndio unawafanya watoto. Is that message of salvation? Sasa ni maneno eti kwa nini upeleke watoto hospitali? Hata mimi niliumwa. Nikamwambia that is stupidity. Yaani hiyo ni kitu cha upumbavu jamani. Message of encouragement. Huwezi kucompare eti hata mimi huko zamani. Sasa hivi ni wakati wa utandawazi sasa. This is 2025. You are comparing with 1980s. Is that a reality? Ndio maana mimi sipendaji kuwa mwalimu wa historia. Sipendi. Kwa sababu nitawafundisha watu eti mwaka wa 1950 tulikuwa colonized tukawa kama slave. Kwa hiyo ili nini? Sasa hivi wakati wa uhuru. Recognizing the message of salvation is in our hearts and in our mouth. We have to give the word of encouragement and do away the temptation to give the words which draw us back. That is what St. Paul wants to tell us today. The invitation to salvation is open to all. Invitation to salvation is open to all. So we, as the Kenyan community here, the message of salvation is open to us all. It means all of us were called to the words of salvation, encouragement to others. All we are not called to fall into temptation, but into the message of salvation. Tumeitwa tuingie katika ujumbe wa wokovu.
Sio kuingia kwenye majaribu ya kuingia kwenye ule ujumbe wa kuturudisha nyuma, bali ni kwenye wokovu. Njia yetu iko safi. Ndio maana Yesu aliweza kukataa majaribu. Na hii inaweza kufanyika kwa njia ya imani yetu kwa Yesu, kwamba yeye ndiye wokovu wetu. Our faith in Jesus as our Savior and our Redeemer will help us in our way of salvation, especially in this Lenten season. Kama ni hivyo, hakuna tena, Mtume Paulo anatuambia hakuna tena tofauti kati ya Mgiriki na Myunani, kati ya mtu maskini na mtu tajiri, wote ni watoto wa Mungu. There is no distinction. There is no distinction between people, whether rich or poor, Jew or Gentile. Everyone who calls in the name of the Lord will be saved, will receive the message of salvation. Kwa hiyo hatuna tena majaribu yale ya kutupeleka kwamba tuanze kusema mimi nimetokea wapi, mimi nimetokea sijui nimetokea Europe, mimi nimetokea Amerika, nimetokea Amerika ya Kusini, mimi ni Mkenya, mimi ni Mspanish. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kupata wokovu. We are all one. We are all one. But temptation to put the desire before God is real. Majaribu ya kuweka haya kwenye matendo ni real. Yapo, majaribu yapo. Lazima ujaribiwe tu. Tutajuaje kama we ni strong? How can we know? Lazima kujaribu. Huwa naendaga kwenye gym kufanya mazoezi. Naendaga, unaona mtu anafanya mazoezi, anapandisha hadi machuma, anasema, oh, I eat too much. Sasa ni majaribu ya kula mno. Sasa unakula mno, anasema, hey, I'm tempted to eat too much. Oh, anapandisha yale machuma, anafanya mazoezi. Sasa mimi huku kichwani nasema, sasa hata ukifanya mazoezi ukienda nyumbani unakula mabakuli matatu, hamna chochote. It's the same thing. It's the same thing. Oh, niondoe haya majaribu ya kula mno. Sasa ni majaribu haya, ni tabia pia. It's a character, eating too much. Unasingizia ni majaribu, shetani ananijaribu. Unakula sukari huyo. Alafu unasema, oh, ngoja niende mazoezi. Sasa ukirudi mabakuli matatu. Alafu unasema ni temptation. In the gospel, we are witnessing Jesus being tempted by the devil in the wilderness, in the desert. After fasting for 40 days, Jesus was hungry and weak. Yet he did not give in to the temptation to turn stones into bread. Yeye hakuingia kwenye majaribu. Hakuingia kabisa. Alikataa. Alikataa. He resisted the temptation of power and fame, and he chose to rely on God's word. Alikubali na akachagua kumjibu shetani kwa neno la Mungu. Ni mara ngapi sisi tunaingia kwenye majaribu labda ya kuingia kwenye roho ya Kwaresma? Ni mara ngapi tunamjibu shetani kwa neno la Mungu? Sisi tunaingia kwenye, mara nyingi shetani anatushinda na tunamsingizia. Kwa nini unasema uongo ni shetani, padre? Kwa nini unamsingizia shetani? Jesus' example shows us that while temptation is inevitable, majaribu yapo na huwezi kuyakimbia. Majaribu yapo. Majaribu yapo. Majaribu yapo na huwezi kuyakimbia. Kwa mfano, mimi nilivyokuja Amerika nilikuwa napenda sana kula cornbread. Nikasema huu si unafanana na unga wa mahindi. Kwa hiyo sasa wale pale nilikokuwa yule mzungu akaniletea, yani anajaza cornbread. Nikawa nakula, nikaona kama naongezeka. Nenda, nikasema Mungu, haya majaribu lakini akileta naona ni nzuri cornbread.
Yaani ukila unajisikia vizuri. Ni majaribu na it is inevitable. Nikasema sasa, yani ile Christmas ya mwaka jana nikasema kuanzia sasa sili tena cornbread. Akaleta akaweka pale, nikajitahidi ile wiki. Nikasema hakuna. Kuna yani naona ni nzuri. Nikaacha. Wiki ikaisha, mikate yake ya cornbread iko pale, nikasema nimeshinda. Akaja akaniambia, Father Emmanuel, don't you take any more cornbread? Akasema, no, no cornbread. Nikasema the calories are too much. They will make me big. Mpaka sasa hivi nimeshinda cornbread, no, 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 no. Kwa sababu yanakufanya unaongezeka haraka. Na kwa sababu kuna culture za watu, akikuona unapenda kitu anakuletea zaidi na zaidi, si kweli eh? Hata wewe ukiona napenda kitu tutaleta zaidi na zaidi. Kula kula. Yaani anasema hey, nimempatia kitu kile anachopenda. Kile roho inachopenda, unampa mtu kitu kile roho inayopenda. Temptation is inevitable. Majaribu lazima kuja. It is inevitable. We have the power to choose God's way over our own desire. Kama mimi nilikuwa napenda cornbread, lakini kajitahidi. Hata sisi kwenye mfungo wa Kwaresma tutakutana na majaribu, lakini tujitahidi. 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 Na kwenye maisha kuna majaribu. So, when we face temptation, whether it is temptation to keep the first fruit of ourselves instead of offering them to God, or any other temptation in our daily life, remember that Jesus faced the same challenge. Hata Yesu alijaribiwa, lakini akashinda. Remember, Jesus was tempted in the same way. Like him, we are called to choose God's will above our own. Jesus' victory over temptation is not just a model for us, but a source of our strength. Kwa hiyo Yesu anatuonyesha yeye ni chimbuko la nguvu zetu. Bila Yesu hatuwezi majaribu ni lazima, lakini bila yeye hatuwezi kuyashinda. In him we too can overcome temptation we face in our life. Tunaweza kuovercome. We can overcome temptation, brothers and sisters. Kwa hiyo usiogope. Yesu yupo. Ndio nguvu yetu. Ndio nguvu yetu. Ndio maana kuna wimbo ambao ni very famous kwa Kwaresma. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Na wanaendelea wanasema, pigeni tarumbeta huko Sayuni watu wafunge. Tarumbeta inapolia ufunge, unakuwa tempted, unasema haya makoni bread mbona ni mazuri sana. Lakini amesema tumrudie. Temptation is there. But let us ask in this Eucharist celebration, my brother and sister, to receive the strength in this Lenten season to overcome temptation and to live in accordance with the spirit of Lenten season. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ndugu zangu wapendwa, kwa moyo wa unyenyekevu tusimame tuikiri imani yetu Katoliki. Na sadiki kwa Mungu mmoja aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama batizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima milele ijayo. Amen. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo anatupa fundisho tunapoadhimisha Jumapili ya kwanza ya Kwaresma kwamba katika mfungo wetu tunakutana na majaribu na changamoto. Maisha ya hapa duniani ni mfungo na yana changamoto na majaribu mengi ndani ya familia zetu, ndani ya maisha, kazi na kila mahali tunakutana na changamoto na majaribu mbalimbali. Yesu anatueleza kwamba yeye ndiyo nguzo yetu. Kama alivyoshinda majaribu, nasi tutashinda tukimtegemea yeye. Tunamwelekea sasa kwa maombi na matoleo yetu, tukimuomba ili aweze kutusaidia tuweze kushinda changamoto za maisha yetu, tukisema: E Bwana, twakuomba utusikie.
E Bwana, twakuomba utusikie.
A prayer for the church. I pray that the church may be a place of community, love, and acceptance, for one to grow their faith and for us to grow your global church. Thank you for your never-ending love. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
A prayer for the sick. Dear Lord, we pray that you may heal the sick. We pray that they may feel your presence and it may bring them peace. Help them to turn to you for strength and guidance during their sickness. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
A prayer for the country. Dear God, we pray that you bless our country and you guide our leaders and you send the Spirit upon them to help them to make good decisions that benefit us. We pray for that you bless the nation with faith and compassion, and we pray that you send the Spirit upon all of us so that we can help support our country. We pray that you promote peace and justice throughout our country, and that you strengthen our nation's democracy and law. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Heavenly Father, we humbly ask for your divine peace to fill our world. We pray for peace in all parts of the world that are facing any kind of strife and war, from South Sudan to Congo, Middle East, and Ukraine. Guide all hearts toward understanding, compassion, and unity. Transform hatred into love, division into harmony, and fear into trust. Bless leaders with wisdom and courage to seek justice and reconciliation. May your grace shine upon every nation, bring hope and healing. We pray this through Christ, the Prince of Peace. Lord.
Lord, hear our prayer. We pray also for the special intention of one of Christians whose this Mass is offered. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
We pray also for the prayers we hold in the silence of our hearts, for our needs, and for the needs of those who have asked for our prayer. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Almighty God, As we celebrate this first Sunday of Lent, we ask you to hear our prayer, which we have offered to you today, and grant them accordingly through Christ our Lord.
Amen.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utufanye tustahili kukutolea inayofaa vipaji hivi vinavyotusaidia kuadhimisha mwanzo wa kipindi hiki kitakatifu cha Kwaresma kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na kitendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa siku 40 alijinyima chakula chake dunia, akaonyesha hivyo namna ya kufanya kitubio. Yeye kwa kupindua hila zote za nyoka wa kale, alitufundisha kushinda chachu ya uovu, ili kwa kuadhimisha fumbo la Pasaka kwa mioyo inayostahili, hatimaye tuifikie Pasaka ya milele. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana. Takatifu Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 juu mbinguni. Barikiwa yeye ajaye kwa jina lake Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle Nyote. Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo kuu la imani. Tutangaze wake Bwana atakapokuja tena. Ufufuko wake Bwana atakapokuja tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Richard na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. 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 Amin. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Peane amani ya Bwana. Amani ya Bwana. E Bwana. Unayeondoa. Tazama, huyu ni Kristo, mwana kondoo wa Mungu, aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde hadi tuufikie uzima wa milele.
Cha Roho.
Prayer after Communion. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Blood of Christ, inebriate me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O good Jesus, hear me. Within thy wombs, hide me. Separated from thee, let me never be. From the malignant enemy, defend me. At the hour of death, call me, and close to thee, bind me, that with thy saints I may be praising thee forever and ever. Amen. Please stand for Thanksgiving song.
Heri kweli roho ya mbinguni, heri kweli, heri kweli, heri kweli. Mpenzi wenye ufahamu mwingi, ni mapendo, ni mapendo, ni mapendo ya roho wangu, ni mapendo, ni mapendo, ni mapendo ya moyo wangu. Nitaweza kukurudishia nini kwa wema na uyo lako? Roho yangu umeifadhili, nikupende, nikupende, nikupende ni tamaa yangu. Nikupende, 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 nikupende ni tamaa yangu. Melodi ya moyo yangu, wema wako na unyenyekevu na roho katika ya imani, niongoze, niongoze, niongoze katika imani, niongoze, niongoze, niongoze katika imani. Tuombe. Ee Bwana, tumekula mkate wa mbinguni unaolisha imani, kuhamasisha tumaini na kuyatia nguvu mapendo. Tunakuomba tujifunze kumtamani yeye aliye mkate hai na wa kweli, na tuweze kuishi kwa kila neno litokalo kinywani mwako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good and that's his nature. Wow.
Wow. My name is Esther, and I'm not here to make the announcements. I'm here to introduce a group of people that volunteered last Sunday to start working with the youth ministry. But I guess before I do that, I want to really thank the team that has been there in the past. They are still going to continue being there. But I think as many times we have mentioned, it's very difficult to run the ministry without volunteers. But like Father said, we can't look back at history, right? Can we? We can't say our children will go to high school and leave the church. Can we?
No.
So I really like that analogy because every time something happens, we say, oh, tumezoea, right? So we really want to thank God. This is a tough ministry, but it's always tough because we love our children and we know that we don't want to bore them, but we want to introduce them to our faith, which we believe will take us to heaven. So without wasting so much time, I would like all the members who were volunteered to work with the ministry to come here in front so that then we can know them and we know who is going to be working with the children. So please come forward and then I can go to the next step. So if you are volunteered to work with the children ministry, please come to the front. Let's clap for them. Okay, so if you can face the church. So in front of us, we have many more who are people who are going to be working with the ministry. But then I will introduce them with the groups that they are supposed to be working with. So the first group is a Sunday school. And in that group, we have Lydia and Salome, who will be leading it. But we also have Tamara. So please, Tamara, please come forward. And Purity Kirui. So the Sunday school group, would you please just step aside? Sunday school, if you can just step aside so that it is easy. Yeah. Okay. So Tamara is one of our youth members that really help us prepare with the lessons. And I guess it's an honor because she started. Oh, okay. Thank you. In this particular group, we are mandated by the church to make sure we have a balance of ladies and men. So we need 2 male volunteers to come forward to be able to join the Sunday school group. So we still need 2 men to actually help us run the ministry, and we would really welcome anyone who would like to join them to actually join that particular group. The second group is the junior youth. Sunday school is ages 0 to 9 years old. And then for junior youth, age 9 to 12, we have Judy Durango and Jacinta Kariuki. They are going to be leading. I don't see them here today. But in there we have Daisy and Alexis, who are the youth coordinators. Please, if you can come forward. And in this group, we also have Mr. Munyoki, who is going to be part of the group. So please come this way, Mr. Munyoki. Thank you. And then we have the third group, which is the senior youth. That is 13 to 18 years old. We need a lot of volunteers. This is a teenagehood, and it can be very challenging. We have a lot of activities here. So we have Andrew Dongo, who is going to be one of the volunteers. We have Rahab and Irene Kengori, who will help us coordinate the Bible study. So if we can have the senior youth here. And then we have Teresia Kamau in that group. And Mama, we have Moses Wakango, who has also accepted to be in that group. Please clap for them. Oh, Were boys. Oh my God, Mr. Kiragu. And Mr. Kiragu too is going to be part of that group. I'm so sorry. Okay, and then we have the last group of young adults who are aged 18 to 26, and we welcome others even up to 30 to join that group. So in this particular group, we have Kate Pera, who is not with us this afternoon. We also have Millicent. Can we clap for Millicent and have Millicent come forward? Millicent, could you please come forward? Thank you. Let's clap for Millicent. And then we have Tabitha Gatama, and we have Cecilia, who we hope they are going to be joining us, and George Ogola. Oh, Cecilia is right there. Okay, it's all right. Okay. And then so we have young adult, we have senior youth, and we have junior youth, and then we have Sunday school. And then on the far right, we have Mercy, who I say is the angel that God sent to bring us hope. So she has really helped us coordinate this meeting. She has been instrumental in calling back and trying to make sure that we have enough volunteers. Please let's clap for Mercy. So she's going to be closing working with me, especially to coordinate activities and meetings and helping us just understand what we need to do to become better in how we organize activities. And then going forth, we would like to have a dancing group. We want to make sure that our youth dance during masses, and therefore we have Margaret Disha and we have Jackie with us, and they are going to be helping us make sure that every time the youth are here, they are dancing during our masses. Please clap for them. So you can see we have a whole army of volunteers here, and we hope beginning next week we are going to see our youth dancing, our children going for activities downstairs. We will have a Steubenville conference if we have to go, and all the other activities we have, because we have enough people to help us coordinate. So thank you again for all the volunteers. I will please ask you to sit. Thank you so much. And so for next steps is that we are going to confirm registration to each of the groups. So I'm going to give them the curriculum, I mean the registration that we have currently, and also the curriculum so that then they can follow. They will be reaching out to the specific parents in those age groups so that then they can organize the activities that they have. In the meantime, we have our Sunday school and junior youth going downstairs for classes. Please make sure that the children come in front when they come to Mass. After they are done, we will ask that they can go back and sit with their parents, but also they can also sit here at the front. And then every month we have a Mass for youth. Before we used to organize it in the different groups, but now we want everybody to be able to participate. So please make sure your children are here on time so that then there's no confusion when they are doing the dances. I think that is all that I have today. And again, I want to thank all the volunteers and thank everyone for helping us make sure this ministry goes back to what it used to be. Thank you and God bless.
God is good and all the time.
All the time. God is good.
And I'll be reading you the announcements. Thank you, Esther, for the work you're doing in it, all the people that are involved in it. May God bless you and help you as you lead our children. Today is March 9th, first Sunday of Lent. Thank you, Father Emmanuel, for the beautiful message you had for us. Thank you to the choir. Thank you, St. Raphael, for leading, for animating the Mass. And thank you for everyone else for coming.
At this point, I would like to invite any visitors. If you're here for the first time, please stand up and tell us your name and where you come from. Kama uko hapa mara ya kwanza, simama utuambie jina na kule umetoka tafadhali. Go ahead. All the time. Good afternoon. Okay, feel very much welcome. Let's sing for them. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Waambie wajue, waambie wajue, waambie wajue, Bwana Yesu anawapenda na sisi twawapenda. Karibuni sana. Just a reminder, Swahili Mass is at 12:30 p.m. English Mass is at 10 a.m. I don't have the dates for that, but I'll post them if we have any this month. And also Saturday, there's Mass at 4 p.m. Just also a reminder, the purple bags in the back, you've been requested to pick a bag on your way out, therefore, in regard to Easter. And also downstairs, we still have flowers left, and they are free if you'd like to get some. Please use the cash app provided to make your Shepherd's Purse contribution. Look for the $ KCCF Boston with a map of Kenya to make sure you are sending your funds to the right account. Next Sunday Mass will be animated by St. John Paul II. There is also another community appeal, medical fundraiser. This is happening at St. Stephen Anglican Church in Dracut, and it's starting at 2 p.m. This is in regard to Ruth Kibe, daughter of Babalia, who lives in Lowell, Massachusetts. I'll just briefly, Ruth Kibe is currently undergoing surgery and treatment in Boston for endometriosis and a collapsed lung. They humbly appeal to the community to support in covering their daughter's medical expenses. The budget is $40,000, and your love and generosity will mean the world to them during this challenging time. And I'll share this in the group. And that's it for the announcements. Have a blessed Sunday and a blessed week ahead. Thank you.
Thank you very much. We thank those who are ready to volunteer for the youth formation. Thank you very much, and God bless you, because we need you to form our youth, because we know our youth is the next generation and next Christian who will take over the Kenyan community here. Thank you very much for your volunteering. But I want to give one remark. There is a saying which says, when you remove the women in the church, the church will die. Is it true? Is it true? I don't know. You will figure out. When you remove the women in the church, the church will die. People are saying like that. But I see even the volunteers, most of them, they are women. We have to Meditate on that in this Lenten season. Why that? Everywhere. I was thinking it's only in Tanzania. Even in the United States, women are those who are taking over for the church and doing a lot of activity in the church, maybe because they are following Blessed Virgin Mary. But we have to figure out that because we need also men to volunteer, because tusipopata malezi ya kibaba tukapata ya mama tu, mambo yataenda. Vijana wetu, our youth needs also formation from the father. We need to be together. So as we thank those who are volunteering, we men, sisi wanaume tunajifanya tuna mambo mengi. Yaani hatuwezi, tuna mambo mengi. Mambo yetu ni mengi, lakini pia malezi yetu yanahitajika. Sauti ya baba inahitajika kwenye malezi ya kanisa, sio hapa tu, kila mahali ulimwenguni. Tujitahidi. Wale waliojitolea, wale wababa tunawashukuru. Nilikuwa naogopa, nikasema wakitokea wanawake tu hapa nitaogopa. Bahati nzuri nikaona wababa, nikasema asante Yesu. Kwa sababu kuna mahali I was in one parish, they elect the volunteers in the parish and all were women. Nikaogopa kuwaambia kwa sababu wale wababa wangeniambia sisi tuna mambo mengi, lakini namshukuru hata hapa wababa wamejitokeza. Tunawashukuru kwa Jumapili. Mungu azidi kuwabariki na wiki hii mpate baraka tena. Tusimame kwa baraka. Tuinamishe vichwa tupate baraka ya Jumapili ya kwanza ya Kwaresma. E Bwana, tunakuomba baraka yako iwashukie kwa wingi watu wako, ili palipo na taabu matumaini yaongezeke, palipo na kishawishi nguvu ithibitishwe, na wajaliwe wokovu wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, sasa tunatumwa kwenda kuishi tuliyoyasikia.
Lakini hata sasa, lakini hata sasa, lakini hata sasa, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni ninyi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni ninyi kwa mioyo yenu yote. Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza, nirudieni ninyi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni ninyi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni ninyi kwa mioyo yenu yote. Pigeni tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge, nirudieni ninyi kwa mioyo yenu yote.
Glory be to the Father, Thank you, John and Jane. God bless you.
Lakini hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote. Kusanyeni watu wote, waleteni kwangu, waleteni na watoto hata wazee, nirudi mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote. Mpingeni yule mwovu atawakimbia, nikaribieni nami nitawakaribia, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote. Takaseni mioyo yenu iliyojaa dhambi, safisheni mioyo yenu yenye nia mbili, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.